Mbili, moja.
Kwa kipekee kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru waandaaji wa shughuli hii kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika uwekaji wa jiwe la msingi wa nyumba 9 za maafisa na wapiganaji kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanya jitihada kubwa katika kuhakikisha kwamba idara maalum zinaimarishwa na zinaboreshwa, na hivyo kuwa na mfumo maalum wa kuhakikisha uwepo wa makazi bora ya maafisa na wapiganaji wa idara zetu. Idara zetu zimekuwa chachu ya maendeleo, zimekuwa msaada mkubwa wa serikali na zimekuwa zikipunguza gharama na mzigo kwa serikali. Tumeshuhudia katika miaka 5 iliyopita idara maalum za SMZ zimefanya kazi kubwa kwenye kujenga miundombinu ya Zanzibar, hasa majengo ikiwemo shule pamoja na mahospitali. Kwa hiyo tutakapokabidhiwa nyumba hizi tuzitunze ili ziweze kutumika kwa muda mrefu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi huu si tu kwamba unaleta au unaweka mazingira bora ya makazi kwa wapiganaji wetu, pia utaimarisha utendaji kazi zetu, hasa ikizingatiwa kwamba chuo cha mafunzo tuna wajibu wa kurekebisha tabia kwa jamii. Mbali ya kwamba tunajivunia mafanikio mengi na mazuri, lakini hatukosi changamoto. Katika ujenzi wetu huu unaoona hapa mbele unaoendelea, tunazo changamoto chache sana. Changamoto moja ni kupata fedha au kulipwa malipo ya ujenzi huu kwa kusuasua kutoka Wizara ya Fedha. Hadi leo tumepata malipo machache sana kiasi kwamba yule msambazaji vifaa wetu bado anakuwa na sita kidogo kutuletea vifaa zaidi. Hii nadhani Mheshimiwa Naibu Katibu atakapokuja kuelezea ataweza kutoa kwa ufafanuzi zaidi kile kiasi ambacho kimelipwa na kilichobakia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, gharama halisi za ujenzi wa nyumba hizi ni fedha za Kitanzania bilioni 1,799,000 milioni 799,151,966, na ni fedha iliyoingizwa, na fedha iliyoingizwa ni shilingi milioni 310 tu, sawa na asilimia 17 ya fedha hizo ambazo ziliingizwa kwa mwaka wa fedha 2024/25, na kiasi kilichobakia ni kukamilisha mradi ni bilioni 1,489,151,966, sawa na asilimia 82. Hili ndio lile ambalo amelizungumza